Mtuhumiwa wa mauaji ya mfanyakazi wa ndani Salome Zakaria ambaye ni mwajiri wake Mkame Shirima amebainika kuwa na kesi nyingine ya kusafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi kilogramu 2.95. Katika kesi ya awali mwanamke huyo anatuhumiwa kumpiga na kumsababishia kifo binti Salome Zakaria aliyekuwa na umri wa miaka 18 ambaye alikuwa akiishi nyumbani kwake eneo la Mianzini mkoani Arusha. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Arumeru Amalia Mushi, wakili wa serikali Penina Joakim ameiomba mahakama hiyo kuahirisha shauri hilo kutokana na upelelezi wake kutokukamilika. Katika kesi hiyo ya mauaji namba 5 ya mwaka 2020, Mkame Shirima anadaiwa kumpiga na kumsababishia kifo mfanyakazi wake wa ndani Salome Zakaria kwa madai kwamba alimuibia kiasi cha shilingi 50,000. Kesi zote mbili zimeahirishwa hadi Aprili 8 mwaka huu na mtuhumiwa amerudishwa rumande kutokana na kesi ya mauaji inayomkabili kutokuwa na dhamana.